Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele iliyo katika video yako. Asante.
Karibia kwa 90% tuko tayari kwa uchaguzi. Kwa mfumo wa rasilimali zote tumeishajiandaa, na sasa hivi kinachotakiwa kulindwa zaidi kuliko rasilimali zingine zote ni rasilimali muda, sababu rasilimali watu tayari tunao, wengine wanatakiwa wapate tu mafunzo kidogo. Rasilimali fedha tunazo, vifaa tunavyo. Kwa hiyo tunatakiwa twende tu na rasilimali muda kwa kila dakika na tukio linalotakiwa kutekelezwa. Na ndio maana nimesema tukimaliza hili zoezi ambalo tuna kikao hapa, tutapitia uhakiki wa vifaa kwa kata zetu, lakini tutaondoka na vifaa vya mafunzo. Tunategemea kupata orodha ya mawakala kutoka kwenye vyama vya siasa kuanzia leo mpaka kesho. Kesho kutwa tutafanya zoezi la kuapisha. Siku ile tulikuwa na mashauriano kwamba ni wapi tuapishie mawakala. Sasa bahati nzuri juzi Jumamosi tulikuwa na kikao na sisi tulikuwa na kikao Mwanza, tumepata maelekezo mazuri sana. Tulikuwa na Jaji Mihayo, jaji mstaafu ambaye ni kamishna wa tume. Akasema ni dhamira ya tume, ambayo ukisema tume hapo wilayani ni mimi na wewe, sio? Kutokuweka wadau wake kwenye msongamano mrefu bila sababu za msingi. Kwa hiyo tutaapisha mawakala kwenye maeneo ya kata zetu. Na juzi nadhani tulipata clarification, nilikwambia mwanasheria uambie sisi tulishapeleka barua ya kuomba mawakala kwa makatibu wa vyama vya siasa. Sasa nyie watu wa kata na nyie mkao mnaomba, hairuhusiwi nyie, sisi ndio tutawaambia kwamba nyie mtawapisha, orodha yenu ni hii. Kwa unapata ile orodha, wanakuja anasema jina lake, unamuona unamtiki. Sawa? Na tutaandaa sasa zile barua zao zenye utambulisho kwamba huyu ni wakala. Siku ya kwenda kusimamia uchaguzi itakuwa ni orodha ya vitu alivyonavyo msimamizi wa uchaguzi. Kwa sababu msimamizi wa uchaguzi upande wa watu atakaokuwa nao kwenye vituo atakuwa msimamizi mkuu, wasimamizi wasaidizi wawili, karani muongozaji, mlinzi, lakini atakuwa na mawakala wa vyama vya siasa, waangalizi wa uchaguzi. Sio? Kwa hiyo hizo orodha hizo kwa vituo vyetu tutakavyokuwa navyo. Of course wale waangalizi hawawezi kutosha 200, 454, huwa wana utaratibu wa kuzungukia baadhi ya vituo. Kwa hiyo ninaomba basi kwa mujibu wa sheria nitoe hili tangazo la uchaguzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwenye Halmashauri ya Rorya, Jimbo la Rorya. Hili ni tangazo la uchaguzi, notice of election. Kwa mujibu wa kifungu cha 47(1) cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 49 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, msimamizi wa uchaguzi Jimbo la Rorya anawatangazia wananchi wote waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kuwa: 1. Uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020 utafanyika siku ya Jumatano tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Vituo vilivyotumika kuandikisha wapiga kura ndivyo vitakavyotumika kupigia kura, ambapo viko jumla ya vituo 545. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Sambamba na tangazo hili, tutabandika mfano wa karatasi ya kupigia kura yenye picha ya kila mgombea na nembo ya chama chake. Tutaweka mfano wa kura za Mheshimiwa Rais, Tutaweka mfano wa kura za waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Lakini vile vile tutaweka orodha ya majina ya wapiga kura kwa kila kituo cha kupigia kura ambavyo vitakuwa vimebandikwa katika maeneo husika. Wananchi wote mnaomba kupitia orodha hiyo ili kutambua mapema vituo mtakavyopigia kura na kuona mfano wa karatasi za kupigia kura. Siku ya uchaguzi ni lazima mpiga kura afike kituo cha kupigia kura na kadi yake ya kupigia kura. Tangazo hili linatolewa leo na msimamizi wa uchaguzi Jimbo la Rorya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2020.